Yesu libarikiwe sana. Yahweh, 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 oh Yahweh, yozali Nzambe na nguya, Papa yo bongwana kate, na nguya, bongwana kate Yahweh.
Yahweh, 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 ozali Nzambe na nguya,
Modeste, karibu kwa dakika 2 tu. Yahweh, oh Yahweh, Nzambe kamwa ye, Papa yo bongwana kate, yozali Nzambe li, Papa yo bongwana kate Yahweh, Yahweh, eh, Yahweh, Yahweh, eh, Yahweh, yozali Nzambe na nguya, Papa yo bongwana kate, yozali Nzambe na nguya, Papa yo bongwana kate Yahweh.
Nzambe na nguya, Papa yo bongwanaka te Yahweh, Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te.
Incomparable. Papa yo bongwana.
Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Oh Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe fidèle, Papa yobongwanaka te. Yahweh, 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 oh Yahweh. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Soki okobongwama, loba natika koteya. Soki okobongwama, loba natika koteya. Nzambe ozali fidèle, jamais obongwanaka te. Yawe ozali fidèle, jamais obongwanaka te. Yawe, Yawe, oh Yawe, Yawe yanga, Yawe, oh Yawe. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Soki okobongwama, loba natika losambo. Soki okobongwama, loba natika prière. Yawe ozali fidèle, Papa yobongwanaka te. Yawe ozali miracle, Papa yobongwanaka. Yawe nanga, Yawe, oh Yawe, Yawe nanga, Yawe, oh Yawe. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Oyemba Yawe, Yawe, oh Yawe, Yawe nanga, Yawe, oh Yawe. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Soki okobongwama, loba natika mabondeli. Soki okobongwama, loba natika losambo. Yawe ozali fidèle te, Yawe ozali fidèle, jamais obongwanaka te. Yawe, Yawe, oh Yawe, Yawe nanga, Yawe, oh Yawe. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Yawe, Yawe, oh Yawe, Yawe nanga, Yawe, oh Yawe. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Ozali Nzambe na nguya, Papa yobongwanaka te. Yawe.
Soki okobongwa te,
Loba natika koteya,
Papa na pesa losambo.
Papa yobongwana.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika maisha yangu, hili ni ombi langu.
This is my request.
Daudi alipokuwa anataka kufa,
When David was about to die,
hakuangalia vyote alivyokuwa nayo
he didn't look at all the things that he had
kumwachia Solomoni.
to live up to Solomon.
Alikuwa amemwambia urithi umoja usiooza,
He told him that the riches or the
urithi usioweza kuoza,
The heritage that will never go on,
ambao hawawezi kuupie.
they will never go on to steal.
Akamwambia, mwanangu, na kuacha mikononi mwa Bwana,
And he said, my son, I am living in the hand of God.
tembea naye.
Walk with him.
Nitakwenda kukomboa muda.
I am going to save time.
Tunashukuru Mungu kwa kanisa nzima.
We are grateful to God for the whole church.
Tunashukuru kwa uongozi wa vijana
We are grateful for the youth leadership.
wamesha presente.
They already introduced.
Tunashukuru kwa kijana Theo,
We are grateful for the young man, Theo.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Kwa kweli
Truly,
nimejifunza mengi
I learned so much
kupitia huduma ambayo Mungu amekupatia kutuhudumia.
to the ministry that God has placed inside of you to serve us.
Na kwa sababu ya kuweza tukomboe muda,
And in order to save time,
yako mengi ambayo kijana aliyoyaweza kuyagusia,
there are so many that the young man was able to touch.
na mimi siwezi kupenda kugusia kule tena,
And I'm not going to go ahead and mention that
maana ametupeleka kabisa,
because he has taken us truly.
aligusa kila kona.
He touched every single corner.
Kwa hiyo mimi nitakwenda kufupisha tu.
Therefore, I'm going to just go ahead and make it.
Lakini kila mtu
But everyone,
akiwa na biashara yake,
when they have their own businesses,
ili iweze kupata wateja,
in order to find clients,
lazima kuweko na matangazo na umwambie sifa ya ile biashara yako.
must be some sort of advertisement. And you must praise your businesses.
Vijana wetu
Our youth,
pasipo kujua
without knowing
sifa ya huyu Mungu,
the praise of this God,
inaweza kuwa vigumu kwenu kumfuata,
it will be hard for them to truly follow him.
na wenda ukaweza kulinganisha na kitu kingine chochote.
And perhaps you might try to compare with something else.
Huyo Mungu tunayetaka kumzungumzia
The God that we are about to talk
halinganishwi na kuwa Marekani.
does not matter whether if you're in America.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Huyo Mungu ukiwa jinsi yeye anavyotaka uwe,
That God, if you are like the way he wants you to be, he told the Jew,
anawaambia Waisraeli, kubarikiwa sio probleme yenu.
being blessed is not your problems.
Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa na porini.
You will be blessed in the town, and you'll be blessed even in the bush.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme mtabarikiwa usiku, mtabarikiwa na mchana,
He said you'll be blessed at night as a day,
ikiwa mtatembea jinsi ninavyotaka.
if you are going to work accordingly.
Huyu tunayetaka kumwongelea,
This that we are about to talk about, if you walk with them,
mkitembea naye, sisi ni wazee,
we are old.
kuna maerere mengi tuliyoyafanza.
We have made a plenty of mistakes.
Ndiye maana tunatamani nyinyi murekipere muda,
That's why we want you youth to save time,
msiingie kumaerere si tuliyoyafanya.
so you won't be able to make the same mistake that we did.
Shetani anaweza akakudanganya ukaishi jinsi unavyotaka,
The devil might deceive you to live the way you are pleased,
lakini konsekansi ya yenyewe unaishi leo utayaona wakati ambako sasa yawezekana utakuwa umeingia katika Mungu kweli kweli,
but the consequence of what you are living today, you will see when the time comes. Perhaps at that time you will be really spiritual,
lakini unaweza kuishi yenyewe uliishi, unaweza kuyaishi yenyewe uliishi nyuma.
but you might live based on what your past was about,
Haswa kwa sisi wenyewe tunasikia neno la Mungu.
especially for what we have heard the word of God.
Kwa hiyo kwa kuepukana na hayo ni vizuri kuweza kujua na ukamate decision leo.
Therefore, in order to avoid that, you must not take a decision today.
Tumepewa kichwa cha neno
We have been given a theme,
kuhusu Adamu.
talked about Adam.
Adamu wa kwanza alifeli.
The first Adam failed.
Biblia inasema Kristo ni Adamu wa pili.
And the Bible said that Jesus is the second Adam,
Maana yake ni kama Mungu ana restart tena.
meaning it's God restarting over again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hautakuwa desi
You will not be disappointed.
na hautaaibika ukitembea naye.
And you are not going to be ashamed if you walk with them.
Usipofanya ujanja utamuona.
Unless you are doing some sort of, you will see.
Acha nikupatie kidogo kwanza.
Let me give you just a little bit.
Huyu ulimwengu tunaishi ni ulimwengu wa maintérêts.
This world that we live in, it's a world of interest.
Kila mtu anatafuta intérêt yake.
Every single person searching for interest.
Kwenye kisima cha Betisaida
In Bethsaida,
kulikuwa mtu alikuwa na miaka 38
there was an individual who was about 39 years of suffering.
ya matatizo, na sio kwamba hapakukuwa panafika watu pale,
And it's not that people are not going there,
lakini kila mwenye kufika alikuwa anakuja kwa intérêt yake.
but everyone who reached that place, they were coming for their own interests.
Lakini kuna mwanaume mmoja hakuenda kwa intérêt yake, alienda kwa intérêt ya mwingine.
But there was this man that it did not come for his own interest, but he came for somebody else's interest.
Huyu Yesu ninayekuambia ni tofauti na wanadamu wengine.
This Jesus I'm talking about is a different than any other man.
Na hiki ambacho ninachotaka nikwambie, na ndipo tutajifunza yule mtu ambaye Mungu anasema ya kwamba tumfanye mtu
And what I'm about to tell you, and that's what we are going to learn, the person that God is talking about, that let's make a man
wa sura yetu.
on our own image.
Huyo mtu, kwa nini wale watu walikuwa wanakwenda kwa maintérêts yao?
The man, why those people are going for their own interest?
Kumbuka, kwa mtu mmoja ambaye aliyekuwa na Roho Mtakatifu alikuwa ni Yesu peke yake,
Remember, for one individual that had the Holy Spirit was Jesus Christ himself.
na ndiye maana yeye hakuenda kwa intérêt yake, alienda kwa intérêt ya mtu mwenye shida.
And that's why he did not come for his own interest. He came for the interest of somebody who was in need.
Na hii ni dalili ya mtu anayebeba image ya Mungu.
And this is somebody who carried the image of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Huyu Mungu ukitembea naye,
This God, if you walk with him,
unajua mana haikukuliwa Kanani.
you know, the man was not just eaten in Canaan.
Israeli walipoingia Kanani, mana ilikatika.
When the Israel people entered into Canaan, the manna was stopped.
Mana ilikuwa chakula cha jangwani,
The manna was just a food in the wilderness.
na kile chakula kilikuwa na sifa
And that food has some sort of praise
iliyopelekea Mungu awapatie kile chakula.
that made God to give them that food.
Ni wakati walikuwa jangwani.
Is the time when they were in the wilderness.
Walipofika Kanani walilima.
When they reached to Canaan, they cultivate.
Kwa hiyo walianza kula chakula cha yenyewe wamelima.
Therefore, they start eating the food from the farm.
Huyu Mungu ninayetaka kukwambia, ukitembea naye sio kwamba hautapita kwenye vikwazo na vipingamizi, lakini ninachotaka nikwambie, mana sio Mungu aliita kuwa mana,
This God that I'm about to tell you, if you walk with him, it's not that you are not going to go to temptation. But what I'm trying to tell you, the manna, it's not God that called to be a manna.
ni waliopewa ndio waliita mana.
It's those that were given, they're the one that call it manna.
Ni jina la mshangao.
It's a name of shocking.
Watoto wanauliza wa baba yao, hii ni nini?
Children, they ask their parents, what is this?
Wa baba wanasema hii ni nini?
And the parent, they say, what is this?
Mama anauliza hii ni nini?
And the mother said, what is this?
Mana ni mshangao, haina jina kamili, sababu ni mshangao.
The manna, it's a shocking. Does not have an exact name because it's just a shocking.
Ukitembea na Mungu bila ujanja, utaona katika.
If you walk with God without trying to be clever, you will see that.
Sikwambii kwamba usiwe na kwamba kukosa kazi ni vizuri, lakini ukipita katika jangwa hauna kazi, jangwa la kukosa kazi, utaona Mungu anakushangaza.
I am not telling you lacking a job is good. But if you go to the world and you don't have a job, the world in a job, you will see God will surprise you.
Unajiuliza huku nakula aye.
And you say, how am I eating?
Hata mke
Even your wife,
wako anajiuliza hii ni nini?
she will ask herself, what is this?
Bwana naye anauliza hii ni nini?
And the husband will say, what is this?
Watoto nao wanauliza hii ni nini?
And the children say, what is this?
Maana ni chakula cha jangwani.
Because it's a food from the wilderness.
Ni tofauti na kujua kwamba Friday utapata sheki.
It's a different than knowing receive a check on Friday.
Hiyo sio fasi ya mana.
That is not a place for manna.
Fasi ya mana ni wakati uko jangwani hauna.
The place of manna is the time when you're in the wilderness and you don't have, and you know this, the work of manna outside of Friday, any other day, the condition was to eat and to finish.
Na ujue hivi, kazi ya mana tofauti na Friday. Siku zingine condition ilikuwa kukula na kumaliza, hakuna kulalisha.
There is no leftover.
Kwa hiyo wakikula Monday imeisha, Tuesday hawana chakula, lazima waamke waangalie juu, ration itatoka wapi?
Therefore, if you eat on Monday, that's it. Tuesday, there is no food. They must go outside and look up. What is the food coming from?
Tuesday tena anawashangaza, Wednesday anawashangaza.
The Tuesday, he's going to surprise them again. And Wednesday, surprise them.
Hivyo ndivyo ambako ukitembea na huyu Mungu
Therefore, that's why if you walk with this God,
atakushangaza.
he's going to surprise you.
Tunahitaji 2025 watoto wetu na kanisa tuingie na Mungu mwenye mshangao.
We want 2025 our children, churches, to enter with God that surprises.
Tutaenda kwenye andiko letu tuliopewa,
We're going to go to our scriptures
kitabu kile cha Mwanzo,
in the book of Genesis.
kitabu cha Mwanzo sura ya 20 na sura ya kwanza mstari wa 26.
Genesis 1:26.
Mwanzo 1:26, nadhani tutasoma kwa Kiswahili ili tukomboe muda.
Genesis 1:26.
26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ukisoma hili andiko na ukalitafakari vizuri, Roho Mtakatifu akakusaidia uelewe mpango wa Mungu wa mwanadamu kuwa chini ya jua, mwanadamu ambaye hajaanguka.
If you read this scripture and you think clearly, and the Holy Spirit helping you to understand the plan of God of a mankind being under the sun, the mankind who has not fallen.
Haya, hii ni andiko la kabla ya anguko.
This was a scripture before the falling.
Ni wakati Mungu angali anapanga vizio ya Mungu juu ya mwanadamu fulani.
Was when God was preparing the vision on the mankind.
Kumbe ninapoangalia mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu
When I see the thought of God on the mankind,
ni tofauti na kuwa muimbaji,
it's outside than being a singer.
ni tofauti ya kuwa pastor, ni tofauti na kushiriki kanisani.
It's outside of being a pastor. It's outside of being involved in church.
Mungu anasema niumbe image yangu.
God, I must create my own image.
Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mwanadamu ama identite ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni zaidi ya aktivite za kanisani.
Therefore, when we are talking about the news of mankind or the identity of the plan of God on the mankind, it's beyond the church activities.
Amen.
Amen?
Ni zaidi.
It's beyond.
Anasema kwa mfano wetu.
And he say, on our own likeness.
Kwa mfano.
On our own likeness.
Kijana alitugusia.
Young man touch.
Shetani alikuja kuwaambia,
The devil come to create.
aliambia Adamu, Hawa, chenye tayari Mungu
And he told Eve what God was already
alishawanome kuwa.
selected them to be.
Kijana akatuambia lakini hawakujitambua.
And the young man said they did not recognize themselves.
Na ndiye maana adui akawashikilia.
And that's why the devil was able to touch.
Wakati ambako identite yako inabadilika,
The time that your identity change, you must know that
ujue ya kwamba mtu anaweza kuwa mkulima,
somebody can be a farm
anaweza kuwa sijui manager,
or maybe a manager,
lakini anaweza akabadilisha identite.
but they can change their own identity.
Tuseme mtu alikuwa manager na anamunome kuwa rais,
Let's say somebody was a manager and has been selected to be a president.
yeye ni Pasifike huyu huyu, lakini identite yake mpya kuna kwenye inamuziwia kuingia wakati alivyokuwa yuko manager.
He's just the same Pacific. By his new identity, there is a place holding him to be than the time that he was a manager.
Kuna sehemu alikuwa anaingia juu yuko manager,
There is a place he used to enter because he was a manager.
lakini akiwa rais,
But when he became a president,
maana anarepresente nchi,
because he represents a country,
pamoja na kwamba ni Pacific, pamoja jina lake alibadiliki, lakini identite yake inamfanya hawezi kuingia.
though he's a Pacific, though his name has not changed, his identity made him not to enter.
Maana yake yuko na limite, sio kwa sababu hawezi kufanya, lakini juu ya identite anayobeba, image yenye anayobeba.
Meaning has been limited. It's not because that he's not capable of doing, but because of the new identity, the new image that he carried,
Kinachoweza kukutofautisha ni ile identite yako ukiijua.
it will make you different. Is the new identity if you know it.
Watu wote walishujudu mbele ya Hamani,
So many people were worshiping in front of Haman.
na ujue ya kwamba
And you must know that
Mordekai hakukuwa peke yake,
Mordecai was by himself.
kulienda Wayahudi wengi, lakini kuna umoja.
There was other Jew. But there was this one, and the Bible says that when he was asked, why you are not Worshiping Haman.
Biblia inasema ya kwamba walipomuuliza kwa nini wewe haushujudu mbele ya Hamani, Kuna kitu kimoja
There was one thing
alichosema.
that he said.
Akasema ya kwamba mimi kinachonifanya nisisujudu, mimi ni Myahudi.
He said that I what make me not to worship because I'm a Jew.
Hicho tu
That's it.
ndicho kinanizuia nisimsujudie.
That was making me not to worship.
Wakina Daniel
The Daniel,
walipowapa chakula
when they were asked for food of the president, and the scripture said Daniel,
cha mfalme, maandiko yanasema Danieli akaazimia ndani ya moyo wake
he was suffering in spirits.
aseme kwamba hatajichafua.
And he said he's not going to make him dirty.
Identite yake ilimuziwia, na hiki kilimletea kuitwa na kuulizwa.
His new identity prevent him and this brought be called and asked.
Hata wakati walisimamisha sanamu,
Even when they put the statue,
kilichosababisha wasishujudu, walijua identite yao.
what made him not to worship? They knew their identity.
Walio wengi, makanisa inajaa, vyumba vya maombi vinajaa.
There are so many. The churches are full. Prayer room are full.
Wanadhani kuwa Mkristo ni kuwa muombaji, ni kuwa muimbaji, ni kuwa sijui pastor, ni kuwa prophète, prophetess.
They think being a Christian is being a prayer warrior, is being a singer, is being perhaps a pastor or prophet or prophetess.
Hayo ni maingizo, ni huduma, lakini avant tout identité.
That is just a ministry. But before, it's identity.
Ninaweza kutokuwa muimbaji, lakini identité yangu na murepresente Kristo chini ya jua.
I might not be a singer, but my identity, I am representing Christ under the sun.
Tusome kitabu cha, tuone mfano wa mtu anayeweza. Mungu alipowaambia, aliposema kwamba mwanadamu kwa sura yetu.
When God said a mankind on our image,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41
in the 41,
mstari wa 40.
41, 40.
Mwanzo 41:40 inasema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Huyu ni Farao
This is Pharaoh,
anamunomee Yusufu,
and he has selected Joseph.
anamwambia Yusufu, Misri yote.
And he told Joseph, the whole Egypt.
Na mnakumbuka andiko linasema, Mungu anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale vyenye kuwa ndani ya maji na vyenye kutembea.
And remember, the scripture said, God said, let's make a mankind on our image to rule what is in the sea and on the earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Farao anamunomea Yusufu, anamwambia Yusufu, Misri yote iko mikono yako.
And Pharaoh selected Joseph. And he said, Joseph, the whole Egypt is in your hands.
Aseme kila kitu na wanadamu wote
And he said, everything and all, everybody, by your word, by your word, they must live, they must eat.
kwa neno lako, kwa neno lako wataishi, watakula, lakini condition, limite yako.
But one condition, your limitation.
Aseme katika kiti tu cha enzi,
It said, in the highest place, the godness, the image of God,
umungu, image ya Mungu, mamlaka ambayo Mungu alipatia mwanadamu haikukuwa ya olele, ilikuwa na condition, ilikuwa na limite kwamba vyote utatawala, lakini katika kiti cha enzi usiguse, mimi tu nitakuwa juu yako.
the power that God has given a mankind was not just for whatever. He had condition. They had a limitation that everything you must rule, but in the highest place, you must not touch. I, God, I must be or above you.
Ndio maana unaona Yesu alipokuwa chini ya jua, kuna kitu alikuwa anaongea, anatuonesha image.
That's when you see Jesus was here on earth, there's one thing he was showing us, an image.
Anasema sifanyi jambo bila lililopewa na Baba.
He said, I am not doing anything without talking to God or to Father.
Hapa ni wakati angali chini ya jua.
This was when he was on earth.
Kwa hiyo Mkristo, wakati ambako
Therefore, a Christian, when
tunabeba image ya Mungu,
we are carrying the image of God, there is a place.
kuna sehemu tuko limite.
There is a place where we are being limited.
Ndipo Biblia inasema wakati nyoka alipomtokea Hawa, alitafuta kufanya kwamba
That's when the scripture said, the serpent appeared to Eve. He was searching to do
Hawa, Adam na Hawa aseme mutakuwa sawa na Mungu.
That Adam and Eve, he said, you will be like God.
Farao alikuwa alimwambia Yusufu waje.
Pharaoh was telling Joseph what?
Alimwambia Yusufu waje, nafasi yangu ya kiti cha enzi ni mimi peke yangu.
What did he tell Joseph? My highest place is just me alone.
Na hii ndio iliyomtupa shetani chini, kwamba nitapanda mpaka nilingane naye.
And this is what took the devil. I must go and try to be like God.
Kwa hiyo mtego ule ule
Therefore, the same trick
uliomtupa adui chini ndio kuja nao kwa mwanadamu,
that threw devil on the, that is why he brought to the mankind.
kwamba mukikula mutainuka, mutavuka.
That if you eat, you're going to go beyond.
Yusufu kama wakati Farao anamwambia kiti tu cha enzi
And Joseph, as when Pharaoh told him, my highest place,
usiguse, aseme na katika wote, katika wote nimekupa mamlaka kwao, lakini mimi peke yangu nitakuwa juu yako.
do not touch. And he said, in everyone, in everyone, I've given you a power to rule, but I must be above you.
Na hili ndilo Mungu alikuwa aliambia.
And this is what God told them.
Ukisoma habari za Yusufu analinganishwa na maisha ya Yesu, hatutaenda huko.
If you read about Joseph, it's compared to Jesus. We're not going to go there.
Kwa hiyo huko ndiko Mungu alikuwa anawapeleka.
Therefore, that's what God was taking them.
Kwa hiyo kuna kipindi watu walimzunguka Yusufu, wakaenda kwa Farao kwenda kuomba chakula.
Therefore, there is a time people surrounding Joseph, and they went to Pharaoh to go and ask for food.
Farao akawaambia, rudini kwa Yusufu lile atakaloloambia, sababu nimemuweka juu.
And Pharaoh told them, you must return back to Joseph. Whatever he told you, because I have put him on power.
Kwa maana ingine, Yusufu alikuwa akiingia kwa Wamisri, wanamuona Farao.
Therefore, if Joseph goes to the Jew, they see Pharaoh.
Yesu anakuja, yuko chini ya jua, anasema anayeniona mimi amemuona.
Jesus came under the sun, and he said, to whoever sees me has seen Father.
Kwa hiyo ulimwengu hauna haja ya kumtafuta Mungu, unahitaji kuwaona wanaombeba Mungu.
Therefore, the world does not need to search for God. They need to see those who are carrying God himself.
Watu wakikuona, watu wakiniona, wamuone Mungu ndani yetu.
If people see you, if people sees me, they must see God inside of us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sababu tuko wa representant wa Mungu chini ya jua.
Because we are representatives of God under the sun.
Ndiyo maana yule mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, Wasamaria hawakukuwa na haja ya kumuona kwanza Yesu, walimuona aliyekutana na Yesu, na ndipo wakaenda wanafuata, wakamuona sasa Yesu.
That's what the Jew, when she saw Jesus, all the Samaritans did not need to see Jesus. They saw the one that met Jesus. And that's when they went and followed her. And see now Jesus.
Anasema
And he said
ya kwamba
that
mukikula mtafanana na Mungu, na sio anasema mtakuwa sawa.
if you ate, you're going to look like God. And not only eat, but to be alive.
Yusufu, nimekupa yote, lakini kiti changu cha enzi, kiti changu cha enzi usiguse.
No, Joseph, I've given all. But my highest place, my highest place, do not touch.
Katika vyote mimi ndio niko juu yako.
In everything I am above you.
Kwa hiyo kitu shetani alikuwa anapresente ni kuambia ya kwamba hamutakuwa na haja ya Mungu,
Therefore, what the devil is presenting is to say that you're not going to need God.
mtakuwa wa Mungu wa maisha yenu mwe wenyewe, mtadeside mnacho, hamuna haja ya kumungoja ngoja Mungu.
You will be your own God. You will make your own decision on what you want. You don't need to wait for that God.
Na ndio maisha sasa leo.
And that's the life that we see today.
Ukisoma
If you read the scriptures,
Biblia pamoja na huyo mpango wa Mungu, pamoja na yote, kuna andiko nataka tulisome kwa haraka liweze kutusaidia.
with the plan of God, with all that, there is a scripture I want us to read faster so it can help us.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 inasema nini?
The book of Genesis 3:24. Genesis 3:24.
Inasema nini?
Mwanzo 23 mstari wa 24 inasema, basi akamfukuza huyo mtu.
Ngoja. Mungu, nataka niulize, kati ya uumbaji wa mimea na dunia na nini na mwanadamu, cha wapi kilitangulia?
God, I want to ask, with the creation of everything in the world and the mankind, which one came first?
Mimea. Kwa maana bustani ya Edeni Mungu ndio alimkaribisha mwanadamu.
Because the Garden of Eden is God who welcomed mankind.
Kukaribishwa kuna heshima, si vile?
Being welcome has some kind of honor.
Kukaribishwa kuna heshima.
Being welcome has honor.
Angalia sasa aliyekaribishwa jinsi anaambiwa.
Now, look the one who was being welcomed.
Basi akamfukuza huyo mtu.
Aliyekaribishwa
The one who was being welcomed,
kufukuzwa kuna aibu.
to be chased out has some sort of shame.
Kukaribisha kuna heshima.
To be welcome has some sort of respect.
Yesu mwenyewe anasema mkiingia kwenye mkutano fulani, kaeni kule nyuma, usijibebe mbele, subiri waende wakutowe kule, waje wanakuleta, wanakukaribisha mbele.
Jesus himself said, if you enter in a gathering, sit on the back. Do not bring yourself to the front. Wait so they can bring you from there and bring you to the front. And they welcome you to the front.
Ni heshima.
It is a respect.
Lakini nataka niseme kama huyu kijana anayekaa hapa, nimwambie toka nje, nisitaki
But I'm trying to say, if this young man that's sitting here, and I say, get out, and I don't want,
pamoja na kiroho chake hata rudia kesho kanisani, sababu ninamuaibisha.
with even his spiritual, he's not going to come back to church because I have disrespected him.
Aliyekaribishwa kwa heshima anafukuzwa kwa aibu, lakini kuna sababu.
The one who are being welcomed with respect, being chased with some sort of disrespect. There is a reason.
Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
Ona,
Look,
na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Amen.
kuilinda
to protect
wana wa Mungu.
children of God.
Baada ya Mungu kumfukuza mwanadamu,
After God chasing mankind,
hata Mungu hakusikia ana amani.
even God was not feeling pleased.
Mungu akasema nitauweka mpango.
And God said, I'm going to come up with a plan.
Ninampenda Mungu, anatangaza mwisho kabla ya mwanzo.
I love God. He proclaimed the end before the beginning.
Kisoma pale kwenye Mwanzo 3:15, Mungu alikuwa alishaandaa kwamba uzao wa mwanamke,
If you read Genesis 3:15, God was already prepared that the birth of a woman, that
kwamba ingawa shetani amefanya hivi, hakujua ajenda ya Mungu, kwamba Mungu tayari ameshaandaa mpango wa kumrudisha mwanadamu na nafasi yake katika Yesu Kristo.
even the devil has corrupt. He did not know the agenda of God, that God has come up with the plan to bring mankind to his own rightfully place through Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana, ili mwanadamu arudi.
Praise the name of Jesus. So a man can return.
Lakini pamoja na hayo kulikuwa kungali mpango ambao tunauzungumzia kwenye Agano Jipya.
But with all that, there was a plan yet that we are talking about on the New Testament.
Lakini nataka nikwambie kuna baki aibu ya mwisho ambayo haitakuwa na refle, haina nafasi nyingine.
But I am trying to tell you, there's still some sort of shame that will not have a reflect, that does not have any other place.
Ni ile aibu ambayo aseme wakati atasema ondokeni, mimi sikuwajua,
Is the shame that when he said, get out, I never knew you.
pamoja na yote mliofanya, pamoja na kutaabisha, pamoja na mafungo, pamoja na sadaka na sehemu ya 10,
With all that you have done, with all your suffering, with your fasting, with your offering, and your thigh,
vidole vimekatika na singa za gitari, itakuwa ni shida, itakuwa ni aibu ya kwamba ondokeni, sikuwajua, wana wangu, vijana wangu, wakati ni huyu,
and your fingers have been burned by the wire of the guitar. It will be ashamed that, get out, I never knew you. My children, my youth, the time is now.
wakati ndiye huyu.
The time is now.
Mpango wa kwanza ulikuwa na mbadala kwamba Mungu yuko na plani nyingine,
The first plan had its own, the plan that God has another plan.
lakini mpango wa pili baada ya kifo cha Yesu, akafa, akazikwa, akafufuka.
The second plan after the death of Jesus, he died and he was buried and resurrected.
Ndugu yangu, nyuma yake hakuna lingine agano, hakuna lingine agano.
My beloved, outside of that, there is no any other
Kwa hiyo ninataka nikwambie kijana, ya kuamua uyaamue leo, kwa sababu hakuna lingine agano.
plan. Therefore, I want to tell you, youth, whatever decision you're going to take, take it today, because there is no another agenda.
Sababu gani
What is the reason
iliyopelekea watu?
that made mankind?
Mungu alikuwa na agano la ajabu, Mungu amewapangia mipango ya ajabu,
God had a big plan, and God has had so many plans.
lakini ona gisi wameishia kufukuzwa.
But look how they're being chased out.
Ukisoma Biblia, mtu anaitwa Sauli mfalme.
If you read the scripture, the man was called Saul the king.
Sauli mfalme amekufa na ahadi za Mungu nyingi
Saul the king. He died with a lot of promises of God without even reaching them, because on how he walked.
bila kuzifikia kwa sababu ya gisi alivyotembea. Alianza na Mungu kwa heshima, akamaliza kwa aibu.
He started with God with honor, and he finished with shame.
Lakini Daudi
But David,
alikuwa Alimaliza na heshima ya Mungu,
He finished with the honor of God because he knew his identity.
sababu alijua identity yake. Kwenye alikosea, hakutaka kutunza dhambi, alilia mbele za Mungu aweze kurudia.
Where he has made a mistake, he did not want to hold on to the sin. He cried out to God so he can return it back.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakristo wengi tunatafuta maandiko ya kuwe mwamvuli, ya kujifunika.
Many children, many Christians, we are searching for scripture to be our umbrella, to cover ourselves.
Mungu umesema tutaangamia, na tuko na maandiko ya promese za Mungu.
God, you said, we will suffer, and we have the scripture of promises of God.
Tuwe kwanza kile chenye Mungu anataka tuwe.
First, let us be what God desires to be.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Katika maisha, baada ya Mungu kusema, walikaribisha mtu mwingine, na ndiyo maana Mungu ikamshangaza akasema ya kwamba nani aliyekuambia?
In the life, after God speaking, they welcome another individual. And that's why God was surprised. And he said that, who told you?
Nani aliyekuambia?
Who told you?
Ni lugha ya kusema nilikuwa nadhani relasio yangu ni mimi na wewe.
It's a language by saying, I thought the relationship was between me and you.
Nani aliingilia kati?
Who has God in the middle?
Umekaribisha nani mu maisha yako?
Who you have welcomed in your life?
Nani aliyekwambia hayo?
Who told you that?
Nani kwambia hayo?
Who told you that?
Nani aliyekwambia hayo?
Who told you that?
Nani aliyekwambia hayo?
Who told you that?
Watoto wangu, ninapoongea hivi ninaongea kwa uchungu.
My children, when I'm saying this, I am speaking by sorrow.
Nataka nikwambie, baba yako hawezi kukulinda, mama yako hawezi kukulinda, wajomba wako hawawezi kukulinda.
I'm trying to tell you, your father will never protect you. Your mother will never protect you. Your uncles will not going to protect you.
Baba yako anajua alizaa mtoto mwanamke, anajua alizaa mtoto mwanaume, lakini plani ya Mungu yeye haijui kwako.
Your father knows he has given birth to a man. He has given birth to a man. But the plan of God does not know.
Plani ni ya Mungu mwenyewe.
The plan of God is for God himself.
Ndiyo maana tunawaambia msikuwa tulikuwa.
That's why we are telling you, do not make the same mistake that we did.
Kuko mambo ninayaishi leo ni consequence ishi, sitaki wewe uyapitie.
There is things that I'm living today. It's the consequences of what I've done. I don't want you to go through that. Hallelujah.
Wengi tulisema tumempa Yesu maisha na mengine, lakini ujichunguze.
Many we have said, we have given Jesus our life and others. But you must look.
Waraka wa Petro wa pili, hatutasoma sura ya pili mstari wa 22, anasema umbwa ameyarudilia matapishi aliyoyatapika,
The second book of Peter 2, 22. And he said, the dog has returned back to his own puke.
uliyoyakiri kwamba umeacha kwa kuanza maisha mapya.
What you have said that you left and starting a new life, truly, are you still walking the way you have confessed?
Je, ungali unatembea kama ulivyokiri? Nataka nikuelezee.
I want to ask you, read the Psalms of David 51 when he was confessed.
Soma Zaburi ya Daudi ile 51 wakati anatubu, anasema konsekanse ya dhambi, hata kama watu walikuwa waoni, aseme ilikuwa inakausha mifupa yangu.
And he said the consequence of the sin, even though people did not see, he said was making his bones dry.
Dhambi ni aside inakutafuna kwa ndani, hata kama watu watakuona mwili unanenepa, lakini inaenda inakusaga polepole.
The sin, it's an acid that will eat you inside. Even people see your flesh, but it will go ahead and eat you inside slowly.
Tangia kama ni 2019 sijui,
It's 2019, I don't remember.
tumepoteza vijana wengi,
We lost so many youth.
tumepoteza vijana wengi.
We have lost so many young men.
Kwa hiyo tujifunze kwa waliotuacha.
Therefore, let's learn from those who are passed away so you can make a decision, and I can make a decision to walk with God with faithfulness.
Wewe umake decision na mimi ni make decision ya kutembea na Mungu kwa uaminifu. Daudi alipotembea maisha yake Mungu aliyalinda.
David, when he was walking, his life got protected.
Maisha yake Mungu aliyalinda mpaka amalize misio Mungu aliyokuwa nayo chini ya jua juu yake.
His life got protected until he finished the mission they had under the sun.
Hauko chini ya jua sababu ukuje Etazini.
You are not under the sun because to come to America.
Hauko chini ya jua juu uolewe wala uowe.
You are not under the sun so you can get married or to get married.
Hivyo ni vingine, ni maaccessoire, lakini uko chini ya juu sababu ya kusudi la Mungu.
Those are just extra, just accessory. But you are under the sun because of God's plan.
Mungu hawezi kukulinda juu hujaolewa.
God cannot protect you because you haven't got married.
Mungu hakulindi juu hujaoa wala hujazaa.
God has not protected you because you haven't got married or have given birth.
Mungu atakulinda kwa sababu yuko na mpango wake anataka kuutimiza katika maisha.
God will protect you because He has a plan through you. He wants to fulfill through you.
Vijana
Youth,
walipokaribisha
when they were being welcomed,
wakasema inawezekana haya ndio,
and then they say, perhaps this is true.
inawezekana haya ndio, inawezekana haya ndio.
Perhaps this is true. Perhaps this is true.
Nataka
I want the youth
mumrudilie Mungu, mulete uamsho.
to return back to God, to bring revival.
Wenyewe wazee wameangamiza.
The one that the elders they have tortured.
Picha ya mtu ambaye
The picture of somebody
Ni image ya Mungu.
It's the image of God.
Image ya Mungu.
An image of God.
Tumeambiwa Mungu ni roho.
We have been told that God is a spirit.
Wale wanasema Mungu, unajua sisi Watusi, Mungu ni wa kwetu.
Those that say, you know, the Tutsi God is for us.
Mungu sio wa Watusi wala Wahutu wala Wabembe wala Wafulero.
God is not for the Tutsi or the Hutu or the Bembe or the Fulero.
Mungu ni roho.
God is a spirit.
Wakati Mungu anamtafuta Daudi, anasema nimepata mtu roho yake iko kama roho yangu.
When God was searching for David, he said, I have found somebody that his heart is like mine.
Alafu Daudi alipokutana na Yonathani,
And when David met Jonathan, and the Bible said,
Biblia inasema nini? Aseme roho ya Daudi na ya Yonathani,
he said, the spirits of David and Jonathan meet their hearts.
na tunakumbuka giza na nuru haviwezi kufanya nini.
And we remember that the darkness and the light can never meet.
Kwa hiyo roho ya Yonathani ili iambatane na ya Daudi, maana yake na yeye alikuwa na ile roho.
Therefore, the heart of Jonathan, in order to connect with David, that means he had the same spirit or heart.
Yonathani alikuwa wa kabila gani?
Jonathan was from which tribe?
Wahubiri. Yonathani mtoto wa Sauli alikuwa wa kabila gani?
Jonathan, the son of Saul, was from which tribe?
Kabila la Daudi.
The tribe of, and David?
Yonathani alikuwa wa kabila ya Benjamin,
Jonathan was from Benjamin.
na huku Daudi ndio anakuja kuremplace Sauli.
And here, David is the one come to replace Saul.
Alafu mtoto wa Sauli ni Mubenjamin.
And then the son of Saul is from Benjamin tribe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Yonathani
Therefore, Jonathan,
roho aliyekuwa naye hakukuwa wa kabila ya Yuda wala wa kabila ya Benjamin, alikuwa kwenye kusudi Mungu.
the heart that he had was not from the Jew tribe or the Benjamin tribe, was from the plan of God. Hallelujah.
Ndiyo maana Yonathani hakudefendre baba yake Mubenjamin, alidefendre mtu ambaye Mungu ameweka vision yake ndani ya huyu mtu.
That is why Jonathan did not defend his father Benjamin. He defended the person that God put a vision in him inside of this individual.
Ndiyo maana leo nawaambia Modeste, msifanye kanisa za Warundi, msilete kabila za Wafulani,
That's why today I am telling you, Modeste, don't do the church of Burundi. Don't do the tribes of such and such.
mutavamiwa na mapepo.
You're going to be captured by the demons.
Mungu sio wa kabila.
God is not from the tribe.
Nataka mulete uamsho.
I want you to bring a revival.
Mwalimu Yesu ale waje.
Teacher, Jesus is a very, amen.
Tunataka vijana mulete uamsho, vijana ambao wanatambua identity yao, wanajua ya kwamba mimi siko Mnyarwanda, siko Mfulero, siko Murundi, siko hivi, mimi ni chombo cha Bwana.
We want the youth to bring revival. The youth that understand their identity and they know that I am not Rwandi, I am not Fuliro, I am not Rundi, I am not this. I am the
Kwa hiyo kama mimi ndani mwangu nimebeba identity ya mbinguni,
I inside of me. I have carried the identity of heaven. When we meet
tukikutana na Pacific, haijalishi age yake, kilicho ndani yangu na kilicho ndani yake kama kinaambatana, hana lazima ya kuninegotiate.
and Pacific, it doesn't matter my age. What is my inside of me and what is inside of him. If they are connecting, he doesn't need to negotiate. We are.
Kwa hiyo tukitembea na Pacific, kama singa yetu ni moja, tuna represente identite ya mbinguni, image ya mbinguni.
Therefore, when we walk with Pacific, if our wire is one, we are representing the identity of heaven, the image of heaven.
Kazi ya mimi na Pacific ni kumpiganisha adui asiyekuwa na kile chenye sisi tuko nacho.
My duty with me and Pacific is to fight against the enemy that does not have what we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa vijana wengi tumeharibika.
Now, many youth we have lost.
Tumeharibika sababu ya kwamba kuna ambaye tumekaribisha.
We have been deceived because of there is someone that we have welcomed.
Wengi sana wamekaribisha information za Google.
Many, they have welcomed a Google's information.
Siku hizi hata ukimshauri kijana, ye unamuona yuko kusimu, unadhani yuko anakusikiliza, kumbe yuko na Google maneno yenyewe unamwambia.
Nowadays, even if you're giving advice to youth, you will see they just on their phone. You think they are listening, but they are Googling what you are telling them.
Anaiuliza Google, hivi vyenye huyu mzee yuko anasema.
They say, Google, what is this older man saying?
Kisha tukitoka hapo unataka ufunge.
And when we leave there, you want to fast.
Mungu hajengi kwenye base ya mafungo.
God does not bless based on your fasting.
Mungu anajenga kwenye base ya neno lake.
God builds by his word.
Avant anguko, hawa watu wenye image ya Mungu, Adam anamuona Hawa,
Before your fall, these people, image of God, Adam, he saw Eve.
hamuoni étranger.
He doesn't see a foreigner.
Nime mfupa katika,
It's the bones among my bones.
sema ni uumbaji wa ajabu.
He said, this is a creation.
Mifupa katika, hakuona kasoro ya pua wala no, alisema mifupa katika mifupa yangu.
A bones did not have any mistake of nose or he said, a bones among my bones.
Baada ya kukaribisha,
After being welcomed,
baada ya kukaribisha ile image ya Mungu kaanguka.
that image of God was removed.
Mungu anakuja kwa aseme ule mwanamke sio tena mfupa,
And he said, oh, that woman is not longer the bones.
sio yale maneno tena, anakuwa ule mwanamke.
It's not those sweet words. And he said, that woman,
Sikuji kuwachekesha.
I'm not here to make you laugh.
Tumepewa kuishi mara moja tu, tukipoteza hapa imekwisha, hakuna agano lingine.
We have been given to live once. If we lose here, it's over. There is not another promise. Amen.
Ndio maana ninakuwa na bariki
That's why I'm being blessed when I see a husband and wife, if they're all saved, if they are saved,
mke na mume kama wote wameokoka, kama wameokoka ni ndoa ya baraka.
it is a marriage of blessings because even a wife and a husband, they are carrying the image of heaven.
Kwa sababu gani? Na mke na mume wanabeba image ya mbinguni. Kila chenye kitatokea hawatagombana, wataongea, watasema tukigombana tuna represente nani?
What will happen? They are not going to fight. They're going to talk. They're going to talk themselves. If we fight, who are we representing?
Ndiyo maana Priscilla na Akila
That's why Priscilla and Aquila,
kama wanabeba image ya Mungu wanaweza wakalala njaa na mtu wa nje asijue kama wamelala njaa,
if they carry the image of God, they might even sleep without food, and the outsider will not know if they did not eat, because they defend the image of God.
sababu wanadefendre image ya Mungu. Hakuna anayetafuta intérêt yake binafsi.
No one is looking for his own interests.
Acha tumalize hili
Finish with this scripture,
sababu tumeshasikia mengi.
because we have heard enough.
Tuangalie mtu ambaye hakujua identité yake
Let's look for individual who did not know his identity.
katika Wafalme wa Kwanza sura ya pili, sura ya 12
First King verse 12
mstari wa 12 mpaka 14.
of 14.
Wafalme wa Kwanza
First King
sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 14.
12, 12, 14.
Karibu sana.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 12:12 mpaka 14, nasema: Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu, kama mfalme alivyoamuru, akisema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali,
Akawajibu kwa ukali.
And he answered them with anger.
akaliacha shauri lile wazee walilompa.
Aha.
Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana.
Oho.
Akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu baada yangu. Aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge.
Bwana Yesu
Amen.
Praise the name of Jesus.
asifiwe sana. Rehoboamu ni mtoto wa Sauli, wa Sulemani.
Rehoboam is the son of Solomon.
Sulemani mnajua
Solomon, you know, he finished his journey
alimaliza safari kwa kutokuonesha image ya Mungu.
for not showing the image of God.
Na kulikuwa wazee walitumika naye, na alifika hatua kuwa mtu mwenye hashauriki, maana alikaribisha wanawake wenye kuleta miungu mingine.
And there was elder that worked with him. And it came a time when he was not a person to be advised, because he welcomed so many women who can bring their own gods, and they change his own heart.
Kwa hiyo wakabadilisha moyo wake. Maandiko yanasema hata waliokuwa pembeni yake alikuwa hataki tena kusikia, mimi ndio mfalme, mimi ndio mfalme.
And the scripture said, even those who were surrounding him, he didn't even want to hear from them. He said, I am the king. I'm the king.
Wakamvumilia.
And they were patient.
Na baada ya kifo cha Sulemani ufalme uligawanyika mara mbili.
And after the death of Solomon, the kingdom was divided two times.
Sitakwenda kule, lakini nataka kusema waliinua mtoto wake anaitwa Rehoboamu.
But what I'm trying to say is, they select his son whose name was Jeroboam.
Kuko Yeroboamu na Rehoboamu. Rehoboamu ni mtoto wa Sulemani.
Jeroboam is the son of Solomon.
Na wakati walipomuinua,
And the time when he was being appointed, the elders and the whole nation, they follow him.
wazee na taifa wakamfuata, wakamwambia, Bwana, wewe umekuwa mfalme badala ya baba yako.
And they told him, you have become a king outside of your father.
Baba yako alikuwa ameshapoteza image ya Mungu.
Your father lost the image of God.
Tulikuwa tujulikani tena kama sisi.
We did not know if we are.
Tunakuomba unyooshe vyenye baba yako alipindisha.
We ask you, make straight what your dad has caused.
Aliposikia akasema, munipe muda, munipe siku 3.
And when he heard, he said, give me time, give me about 3 days.
Baada ya pale
And after that, he went.
akaenda kuuliza
He went and asked
wazee waliotumika na baba yake.
the wise men that worked with his father.
Akawaambia, kuna watu walikuja kuniuliza kwamba nitawasaidia nini.
And he told them, there is some people came to ask me that what should I help them?
Sikia gisi wazee waliotumika na baba yake wakamwambia, sikiliza, unaona wale watu ndio Mungu amekuinua kuwaongoza.
Now listen how the elder that worked with his dad said, listen, you see those folks? Yes, God has appointed you to lead them.
Sikiliza, umekuwa mfalme.
Now listen, you have become a king.
Kwanza ikivi na kano, lulimi yako ibadilike, usiongee kama mtu wa mitaani tena, umekuwa mfalme.
First, your tongue must change. Don't talk like somebody from outside. You have become a king.
Jambo lingine, comportement yako ionekane kama mtu anarepresente ufalme.
Secondly, your behavior, the way you carry yourself. You must look like somebody who represents the kingdom.
Jambo lingine, anayetaka kutumikiwa anaanza kutumika.
Third, the person who wants to serve must
Aseme ukiwatumikia hawa watu ndipo utaongoza na utawaongoza nao watakutumikia.
serve. If you serve these people, now you will lead them and they will serve you.
Amen.
Amen.
Wanamwambia gisi maisha yako ya kwanza yasifanani na maisha ya kuwa mfalme.
And they told him that your first life must not look the life of being a king.
Umekuwa na identite mpya.
You have a new identity.
Usihame na ile comportement yako.
You must not come with the same behavior.
Beba comportement mpya.
You must carry a new behavior because you have a new identity.
Maana uko na identite mpya. Unabeba image kubwa.
You are carrying the image, the big image.
Akawaambia wazee, nashukuru.
And he told the elders, I am grateful.
Biblia inasema akaenda kwa vijana wa kijiweni,
And the Bible said, and he went to the youth in the streets, or the street boys.
grupe yake ya kwanza,
The first,
akaenda kuuliza vijana, aseme Bwana, mimi nimekuwa mfalme leo, lakini nimepata maswali, nilikuja kuulizwa hivi na hivi,
he went to ask the youth. He said, hey, I am becoming a king today. But I have been given so many questions. I've been questioned this and that.
na wazee walinishauri hivi.
And the elders give me this advice.
Maandiko yanasema vijana wakamwambia, achana na wale wazee,
And the scripture said, the youth, they told him, oh, forget it, those older men.
achana, hawajui.
Forget him.
Wakongomani wanasema kilelo
They do not know. The Congolese, they say, today.
jui, wako wanakuambia nyakati zao,
They do not know. They said their time, the past time.
hawajui kwamba tuko kupaji.
They do not know that we are on a new day.
Huyu ni ufalme wa vijana,
This is the kingdom of the youth.
achana na vile vya wazee.
Forget about those older men.
Aseme wewe wende uambie.
And say, go and tell them.
Sikia sasa, sikia ushauri wanapatia mfalme.
Now listen the advice that they have given to the king.
Aseme kidole changu hiki
He said, this finger of mine, the last one, the pinky, is bigger than the waist of my father.
cha mwisho inashinda kiuno cha baba yangu. Tutasoma Biblia. Aseme inashinda kiuno cha baba yangu.
He said, it's bigger than the waist of my father.
Utatawala na buimpolitesi bwa hivi.
How are you going to rule with some sort of disrespect?
Utabebaje image ya Mungu?
How can you carry the image of God?
Utabeba aje image ya mfalme?
How are you going to carry the image of a king?
Vijana wetu, ni kweli unaimba kwaya mbele ya wazazi wako, comportement yako iko wapi?
My youth, truly you sing in the choir, in front of your parents. How do you behave?
Lugha yako inafanana na mtu anayeimba kanisani?
What kind of language? Does it look like somebody who sings in church?
Ukifunga siku 40, ukirudi nyumbani, maana wengine wengi Ukristo tu ni kama tuko kanisani,
If you fast for 40 days and you return back home, because many, their Christianity is only when they're in church.
lakini identite tunaenda nayo shuleni, tunaenda nayo kazini, tuna represente Mungu.
But their identity, we go to school, we go to work, we represent God.
Aseme kidole changu ni kama kinazidi kiuno cha baba yangu.
He said, my pinky is bigger than my father's waist.
Jambo la pili, aseme
Secondly, he said,
wewe mlisema niregeze,
you say I should slow down.
chenye baba yangu alifanya hakufika
What my dad did, he did not come through.
kwangu, mtaona.
You will see from me.
Maandiko anasema watu wakamwambia
The scripture said, those people told him,
Tuna tena chochote tunadai kwa
We don't need anything expecting from you, from the tribe of David.
kizazi cha Daudi. Alipata wazee, akapata na wa vijana.
He received the elders and he received the youth.
Nani mshauri wa maisha yako?
Who is the advisor of your life?
Nani unaamua kumsikiliza?
Who do you select to listen?
Nani ambaye anayekushauri?
Who do you advise you?
Hata Wakristo leo, wa vijana wengi, ukichanga na Wakristo siku hizi watu hawapendi uambie yenye Mungu anataka.
Even Christian nowadays, so many youth and even Christians. Nowadays, people, they do not want you to tell them what God wants.
Wanataka uambie yenye wao wanataka.
They want you to tell them what they want.
Na ndiyo maana manabii wengi wa uongo wameinuka kujifunza yenye watu wanataka, sio yenye Mungu anataka.
And that's why there's so many false prophets. They have rise to learn what people want. It's not what God wants.
Na mlango wa maisha yetu unakuwa wazi.
And the door of our life will be open.
Biblia inasema walipokula tu hakuna mtu aliyewagusa, aseme wakajikuta wako uchi.
And the Bible said, after they ate, no one touched them. And they found themselves naked.
Ya pili walifukuzwa.
Secondly, they got chased out or kicked out.
Nataka umake decision leo.
I want you to make a decision today.
Luka sura ya kwanza mstari wa 38 tunamaliza.
Luke 1:38, we are finishing.
Vijana,
Youth,
unapookoka kuna image ya Mungu katika Yesu Kristo.
when you are saved, you have a God in Jesus Christ.
Haijalishi age yako, hauko mtu wa kawaida.
It don't matter what age, you are not just ordinary.
Lazima urepresente wenzako wenye ulikuwa nao, wajue kwamba umebeba identite mpya.
You must represent others that you used to be with, that they must know that you are carrying a.
Hatuambii uwatukane, hatusemi uwakatae, lakini lazima wajue kwamba umebeba identite mpya.
We are not telling them you to, we are not saying to trade, but they must know that you carry a new identity.
Luka sura ya kwanza mstari wa 38.
Luke 1:38.
Nasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 38, nasema, Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Amen.
Tunabakiza siku chache za kuvuka mwaka.
Well, a few days before we close this year, we can't finish this meeting without having an altar call.
Hatuwezi maliza huu mkutano bila kulancer appel. Bila kulancer appel ya watu wanaotaka ku make decision ya kumwachia Kristo maisha yao.
Without having an altar call to those who want to make a decision to give Christ their life.
Najua uko na projet mingi.
I know you have so many projects.
Sikia nikwambie, kumfuata Kristo haiko kwa sababu hauna cha kufanya.
Listen, I'm telling you. To follow Christ is not because you don't have anything to do.
Mariamu alikuwa anachumbiwa.
Mary was being approached, or she had a vision of her life.
Alikuwa na vision ya maisha yake. Alikuwa na mambo, na angepatikana yuko mjamzito na hajafanya ndoa, angelipigwa kwa mawe.
She had plans. And if they found out that she was pregnant before marriage, she could have been stoned to death.
Kwa hiyo kulikuwa riske mingi.
Therefore, there were so many risks.
Biblia inasema malaika alimwambia projet ambayo Mungu iko nayo, Mungu anataka kupita kwake.
And the scripture said that the angel told her the project that God has. God won't come through you.
Malaika kumunegotiate, ikaa kimya.
The angel did not negotiate. He stood quietly.
Alipokaa kimya, Biblia inasema
And when he stood quietly, and the scripture said, Mary, she weighed with the engagement
kati ya uchumba na aibu yenye atapata mkartie,
and the shame that she's going to receive from the streets.
watu watamsemaje?
What are people going to talk about?
Akahesabu hivyo vyote, akaona ya kwamba maisha yangu sio kitu kama nitabeba aibu juu ya Kristo.
And she count all that. And she see that my life is nothing. If I'm going to be shameful because of Christ, and she told an angel, I am telling you, take this message.
Akamwambia malaika, ninakwambia beba ujumbe, mimi ni mjakazi wa Bwana.
I am a servant of God.
Tangu leo, tangu leo lenye litakuwa liwe, lenye litakuwa ni liwe.
From now on, whatever will be must be. Whatever must be, must be.
Kama nitaaibika juu ya Mungu, wende umwambie niko tayari.
If I'm going to be shameful because of God, go tell him I'm ready.
Kama mume mchumba wangu atanikataa, niko tayari.
If my fiance is going to drop me, I am ready.
Kama nitapita watu wanishote vidole, lakini juu ya huyu Mungu, wende umwambie niko tayari.
If I'm going to, and people are pointing finger, but because of this God, go tell him I'm ready.
Wende umwambie niko tayari.
Go tell him I'm ready.
Mimi ni mjakazi wa Bwana.
I am a servant of God.
Mimi ni mjakazi wa Bwana.
I am a servant of God.
Mariamu alikuwa angali na age ndogo.
Mary was yet young lady.
Mariamu alikuwa na age dogo.
Miriam was yet a young lady.
Vijana wangu wanaowaambia kumfuata Yesu ni mpaka uwe mzee.
Many youth, my youth, I'm telling you, to follow Jesus, you don't have to be old.
Daudi alianza na 18 ans.
David started at 18.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndiye maana aliona faida, akasema ya kwamba wende umwambie mimi ni mjakazi wa Bwana, kama ni aibu niko tayari, kama wataniona siko msichana wa kileo, niko mshamba, niko kama mwenye siko Amerika.
That's when he saw the benefit. And he said that, go tell him, I am the servant of God. If it's shame, I am ready. If they're going to look at me, that I am not a good young lady today, and I'm like, I'm not from America.
Wende umwambie niko tayari kuaibishwa na watu, lakini tangu leo mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana.
Go tell them, I am ready to be shameful. But from now on, I am a servant of God. I am a servant of God.
Aseme nenda umwambie.
And he said, go tell them.
Kijana gani mwanaume leo anataka ku make decision, anataka kupatia Marekani mgongo, anataka kupatia ulimwengu mgongo, amwambie Bwana, tangu leo mimi ni mjakazi wako, fanya na mimi chenye unataka.
A youth, if you're a man today, he wants to make a decision. He wants to give America their back. They want to give the world their back. And he said, Father, from now on, I am your servant. Do with me as you please.
Najua uko muimbaji, najua uko muombaji, lakini najua uko pastor, najua uko bishop, najua uko doctor, lakini image, niko naongelea image.
I know you are a singer. I know you are a prayer worker. But I know you are a pastor. I know you're the bishop. I know you're the doctor. But your image, I am talking about image.
Tumepewa terme ya identity.
We have been given a thing of identity.
Mnaweza tembea na watu kama uko unajua identity.
Can you work with people if you know their identity?
Munaingia fasi wewe kuya, mbona uona baki?
Come, why you staying behind?
Mimi siwezi ingia hapa.
I cannot go there.
Mbona tulianza safari na wewe kukote?
Well, we start the journey together.
Hapa identite yangu haiwezi niruhusu kuingia hapa.
Here, my identity cannot permit me to enter.
Kutokuvuta sigara, kutokukunywa pombe, kutokwenda kumageste, sio paka wabomoe mageste yote, sio paka no.
Not to smoke, not to drink, not to go to nightclubs. It's not just because they have to destroy the nightclub. No.
Kwenda unahamahama masomo, hakuna masomo ya wamalaika.
To go and change schools. There is not a school full of angels.
Kitakacho kukufanya wewe uonekane tofauti ni kama unajua identite yako, unajua unabeba image gani.
What will make you to look out, you know your identity. If you know what kind of image you're carrying. To change companies does not make you sin.
Hakukufanyi kuwa mtakatifu, lakini kama unajijua wewe ni nani.
Sin. But if you know who you are,
Jioni ya leo
this evening,
huyu mkutano usingeliishi
this meeting could not come to close without saying who is ready.
bila kukwambia nani yuko tayari. Angalia miezi 12 ulitembea, tunataka kuvuka.
Look, there have been 12 months we are walked. We are about to cross over.
Unampromettre Mungu nini ndani ya mwaka unaokuja?
What are you promising God in the upcoming year?
Unataka Mungu akurevele mbele ya watu kama nani?
What do you want God to reveal you in front of people as who?
Kama image yake,
As his image?
wale na wale na wale.
Those and that and them.
Uko tayari kuambia yenye tulifanya na mweye inatosha, inatosha.
Are you ready to tell them that what we have done with you guys, it's enough? It's enough.
Sasa hivi mimi nina identite mpya, ninabeba image mpya.
From now on, I have a new identity. I carry a new image.
Rehoboamu hakujua kwamba amekuwa mfalme,
Jeroboam did not know that he has become a king.
anaenda kutafuta, anakataa wenyewe walipita ile njia.
He went to search, and he refused those who have walked the same path.
Kwa hiyo kama uko hapa, karibu sana kijana, karibu hapa kijana.
Therefore, if you are here, welcome you.
Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, ufanye maamuzi ya kweli, umwambie Bwana, tangu leo nimetambua kwamba mtu akiwa ndani yako ni zaidi ya kuwa muimbaji, ni zaidi ya kuwa muombaji, ni zaidi ya huduma yoyote, lakini ni kubeba image yako.
Welcome here, you. If you want to give Jesus your life, to make a new decision and tell God, now on, I've recognized that if a person is in you, it's beyond them being a singer. It's beyond them being a prayer warrior. It's beyond any ministry. But it's to carry your image.
Ninabeba identite mpya na nitatembea nikijua mimi ni nani, nikijua mimi ni nani, na mataifa yote watajua ya kwamba nimekuwa kiumbe kipya, nabeba identite mpya.
I am carrying a new identity. And I'm going to walk knowing who I am. Knowing who I am. And all the nations, they must know that I have become a new creature carrying a new identity.
Mariamu alipoenda alizania ataaibika.
Miriam, when she went, she thought she's going to be put to shame.
Alipoenda kwa Elizabeth, Elizabeth anamkumbatia, anasema mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu aje kwangu?
And she went to Elizabeth. And Elizabeth hugged her. And she said, who am I, even the mother of my Savior, of my Lord, to come to me?
Elizabeth alikuwa mkubwa kwa Mariamu.
Elizabeth was older than Miriam.
Kwenye Mariamu alizana ataaibika, kumbe anaheshimika.
But when Miriam thought she was going to put to shame, she had been honored.
Ndipo akasema hivi, aseme vyote vitaniita kuwa mbarikiwa.
And that's what she said. She said, all the nations, they call me to be blessed.
Kumbe mtu akibeba image ya Mungu hataomba, hataomba, hataomba.
Therefore, if somebody carry an image of God, can never lose.
Ndugu yangu,
My beloved,
jangwa lilikuwa kupita,
The wilderness was to just pass through.
lakini kulikuwa kwenye wanaelekea.
But there was a place where they were going.
Ukibeba image ya Mungu, hata upite jangwani, Kanani yako iko kesho.
If you carry the image of God, even if you go to the wilderness, your Canaan is tomorrow.
Karibu hapa.
Welcome.
Je, ungali unatembea na Mungu?
Are you still walking with God?
Ungali unasikia ule uwepo wa Mungu?
Do you still feeling the anointing of God?
Ungali unasikia, ungali na connection na Mungu?
Do you still feeling the connection of God?
Ungali unasikia?
Do you still feeling?
Ungali unasikia
Do you still feeling
langage yako mbele ya wazazi wako, langage yako mbele ya watu, wanaona unabeba image ya nani?
your language in front of your parents? Your language or your tone in front of people? Do they see the image that you carry?
Kama uko karibu
If you're here, please welcome.
na kama sisi sote tuko sawa,
And if we all have been able to be fine, may the Lord bless you.
Bwana akubariki. Tusimame,
Let's be on our feet.
simama wima.
Let's stand up.
Naomba ushike mkono jirani yako,
Hold the hand of your neighbor.
umuombee kwa sekonde,
Pray for a few seconds.
muombee ili kusudi
Pray so
Mungu amurevelee
God can reveal
image ya kwamba yeye ni nani.
the image of who they are.
Usipojijua, n'importe qui atakuchezea, utajichanga changa mukila kitu.
If you do not know yourself, anybody can play with you. You're going to mix yourself out of so.
Lakini ukijijua wewe ni nani, ukijijua wewe ni nani,
But if you know who you are, if you know who you are,
tukibeba image ya Mungu, haiko daktari iko na decision ya mwisho kwa maisha yetu, haiko wachawi wana decision ya mwisho.
if you carry the image of God, it's not the doctor who has the last decision for our life. It's not the witchcraft who has the last decision.
Wanayoyasema hautaziwia watu kusema, lakini hawatayaona matokeo.
What they're saying will not stop people from speaking, but they are not going to see the results.
Haitatokea kama wanavyosema, sababu tunabeba image ya Mungu na Mungu atabeba responsibility yetu.
This is not going to happen the way they plan, because we carry the image of God, and God is going to take our responsibility.
Je, Ukristo wako
Your Christianity, do you know your limitations?
unajua limite yako? Yusufu alikuwa anajua limite yake.
Job, he knew his limitations.
Farao alimwambia kiti cha enzi tu, kiti cha enzi tu, pamoja na jinsi Mungu anakubariki.
Pharaoh told him, my highest place, my highest place, even with everything God has blessed you, where have you reached?
Je, umepanda mpaka wapi? Mungu ni Mungu wako au tayari kufika Marekani vyenye Mungu amekufanya ukue ndio vimegeuka kuwa Mungu wako?
God is your God. Oh, already arriving to America, what God has made you to be is what has made you, has become your God.
Le rabos.
Hallelujah.
Haleluya. Kijana wangu,
My youth,
binti yangu,
my young ladies,
umbwa amerudilia matapishi yake.
the dog has returned to his own puke.
Hauko kama vile ulivyokuwa.
You are not the way you used to be.
Hauko kama ulivyokuwa.
You are not the way you used to be.
Mungu anakudai.
God is asking to return, to return, to return.
Rudi, rudi, rudi. Ulikuwa katika bustani ya Edeni,
You were in the Garden of Eden, but now you have been outside.
lakini umekuwa nje. Hauko tena ndani ya ile clôture.
You are no longer in that fence.
Hakuna kinachokulimite mu maisha.
There's nothing limiting you in your life.
Hakuna kinachokulimite.
There's nothing limiting you.
Umekuwa free.
You have become free.
Umekuwa free.
You have become free.
Uhuru wako umepitiliza.
Your freedom has gone beyond.
Uhuru wako haumjali Mungu tena.
Your freedom has made you not to seek God anymore.
Uhuru wako haumjali Mungu.
Your freedom has made you not to seek God anymore.
Mwiba ukiinuka, utamkimbilia nani?
If a stone comes, who are you going to run to?
Nani atakuwa msaada wako?
Who is going to be your helper?
Na baada ya hapo piko tangazo la mwisho la kufukuzwa kwamba mimi sikukujua.
And after that, there is an announcement of being kicked out that I never knew you.
Wakati huyo pastere hatakuwa,
That time, the pastor will not be there.
baba mke wake hatakuwa, mama mume wake hatakuwa, watoto wazazi hawatakuwa.
Your father, the wife will not be there. The mother, the husband will not be there. The children and your parents won't be there.
Wakati huyo itakuwa wewe na yeye anayeketi kwenye kiti cha enzi.
Well, on that time, there will be you and the one who sits at the highest place.
Maisha ya Ukristo ni zaidi ya kubarikiwa.
The Christianity life is beyond blessings.
Hata kama walikuwa nje ya bustani, waliendelea kukula, waliendelea kuvaa.
Even if you're outside of Garden of Eden, they continue to eat. They continue to wear, eat and be covered.
Kula na kuvaa hairepresente ufalme wa mbingu.
Does not represent the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbingu unakuwa represente kwa image tunayoibeba.
The kingdom of heaven, it's what represents the image that we are carrying.
Nimeokoka na furahi na dhambi zangu Nitamuita Papa Juma, Pastor Lupande. Nataka kumtumikia
Yeah, wangu siku zote.
Mwokozi. Nimeokoka
Nimeokoka na furahi,
na furahi na dhambi.
na dhambi zangu zimetoka.
Haleluya, nataka
Nataka kumtumikia yeye Mwokozi wangu siku zote.
haleluya. Zamani yo zamani ni
Nilifungwa sana
haleluya, kwa minyororo
kwa minyororo ya mashetani,
haleluya, nikamwe
mwendea Bwana Yesu
haleluya, akan
akaniweka huru kweli.
nimeokoka
Nimeokoka na furahi,
kana na furahi yo
na dhambi zangu zimetoka,
mimi na sasa na tumikia Mwokozi wangu si yo nimeokoka.
na sasa wangu siku zote. Nimeokoka na furahi.
Ninaona ya kwamba umekaukiwa sababu umeshakuwa nje ya mipaka Mungu aliyokuwekea.
I see that you have been dry because you have been outside of the territory that God has placed.
Mungu alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, lakini Mungu alikuwa ameweka clôture, aliweka eneo la kuishia.
God said, let's make a man on our own image. But God made a fence. God made a place for us not to reach, but you have gone across.
Wewe umeshavuka, na ndiyo maana umedry
And that is why you have been dry.
maisha ya kiroho.
Your spiritual life, you feel that you have just been pushed.
Unakuwa unasikia kama unasukuma sukuma, unalazimisha lazimisha.
You have just been forced.
Haukukua hivyo, ulikuwa unasikia bubujiko.
You are never like that. You used to feel the anointing.
Lakini jioni ya leo Mungu anaweza kukurudisha, anaweza kukurudisha.
But on this evening, God can return you back. God can return you back.
Mungu anaweza kukurudisha, kwa sababu faida ya Mungu sio kukujije kwenda motoni.
God can return you back. Because the benefit of God is not to judge to go to hell, but the big benefit is if you sit with them.
Faida yake kubwa ni kama utakaa pamoja na yeye. Na dhambi zangu zimetoka ye, nataka kutumi.
Oh, kumtumikia Mwokozi wangu siku.
Haleluya. Unafanya huduma sana,
You serve so much.
unafanya huduma sana, lakini umeshapoteza image, umepoteza identity, umepoteza identity.
You serve ministry so much. But you have lost the image. You have lost the identity. You have lost the identity.
Mariamu alikubali kupoteza vyote juu ya Mungu.
Miriam, except to lose everything because of God.
Jioni ya leo uko tayari kuacha nini kwa ajili ya Mungu ili kesho na Mungu akuheshimishe na wewe?
Because this evening, you are ready to leave because of God. So tomorrow God can honor you.
Jioni ya leo
This evening,
uko tayari kuacha nini?
what are you ready to leave behind?
Sio juu mama yako amesema, sio juu baba yako amesema, si juu mume wako amesema, sio juu mke wako amesema, sio juu kanisa limesema, sio majirani wamesema, lakini sasa unataka kumwachia Bwana.
It's not just because your mother have asked. It's not just because your father have asked. It's not because your husband have asked, or your wife, or the church have said, or your neighbors have said. But because you want to live up to God, and you say, oh God, this evening I have decided whatever will be must be.
Unasema, e Mungu, jioni ya leo naamua lene litakuwa likuwe, nataka kukuachia maisha yangu, uyaongoze kama unavyotaka, nibebe image yako.
I want to live you my life for you to lead the way you want it, so I can carry your image.
Ndugu yangu, Mungu kukutangaza kama alivyotangaza Paulo ya kwamba hiki ni chombo changu, kunahitaji gharama.
My beloved, God to announce you or to proclaim you the way he proclaimed Paul. He said, this is my vessel. There must be a price.
Paulo alikataa cheo cha Mafarisayo.
Paul refused a title for the Pharisees.
Paulo alikataa cheo sababu ya huyu Yesu.
Paul refused a title because of this Jesus.
Unataka Mungu kokote utakuwa, Mungu akutangaze, aseme pale kuna chombo changu, pale kuna image yangu.
What you want God, wherever you are, God to announce that there is my vessel, that there is my image.
Unataka Mungu akutangaze, unataka heshima ya Mungu.
What do you want God to announce? Do you want the respect of God?
Na siku tutasimama mbele ya kiti, usiaibike, lakini ukaribishwe kwa heshima, aseme karibu.
And when we stand in front of that, so you will not be put to shame, but to be welcome with respect. And he said, welcome.
Uko tayari kuacha nini?
What are you ready to leave behind?
Nini unataka uache juu ya Yesu?
What do you want to give up for this Jesus?
Vilivyokuwa faida kwako lakini havimpendezi Mungu.
What used to be the benefit for you, but does not please God?
Nini unataka kuacha?
What do you want to give up?
Nini unataka kuacha?
What do you want to give up?
Nitaomba Papa Juma, kiongozi wa vijana, apaze sauti awaombee, kisha Pastor Lupande taenda kukamilisha.
I'm going to pray. Papa Juma, the leader of the youth, to raise the voice to pray. And then Pastor Lupande is going to go to.
Na wewe ndani ndani mwambie Mungu unayajua madhaifu yako we mwenyewe, maana wewe unajijua kuliko mtu yeyote yule.
And you, inside, tell God, you know my weakness myself, because you are tired of anybody else.
Unajua kuongea kwako, unajua, unajua, unajua.
You know how you talk. You know and you know. You know.
Aseme aliwajibu kwa ukali,
And he said, he answered them with anger.
alisema kwa ukali, hasijue kama yeye ni mfalme,
And he said with anger, not to know that he's a king.
hakujua image anayobeba.
He did not know the image that he's carrying.
Tunaenda.
We are going.
Karibu sana Papa Juma.
Welcome.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninainua vijana ndani ya mikono yako, wote ambako walipoteza place, walikuwa mbele, wengine walibeba sura ingine, wakabeba image ingine, lakini siku ya leo baada ya kusikia neno lako, Bwana wangu, naenda kurudisha image yako Yesu Kristo ndani ya vijana wote walio mahali hapa, ili wapate kuwa na identite ya mpya, waweze kuwa na identite ya mpya ambako imetoka mbingu, nayo ni Yesu Kristo wa Nazarete. Kwa jina la Yesu Kristo, acha Mungu wageuze, wabadilishe. Bwana Yesu, wawe vijana wa kung'aa, wawe vijana wa kukupendeza, wawe nuru ndani ya wengine, waweze kuvutia wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, ondoa yote ya zamani. Tunaenda kuipasua identite ya zamani, tunaenda kuiharibisha, kama vile wakati tunaenda kufanya citizen, wametunyang'anya ya kale, wametunyang'anya green card, wametunyang'anya mambo ingine. Bwana Yesu, tunaenda kukata, tunaenda kuharibu identite ya ulevi, identite ya kiburi, identite ya umalaya, tunaenda kuipasua kwa jina la Yesu Kristo, na tunarudisha identite yako Bwana, kama vile neno lako nasema, walio ndani yako ni viumbe vipya, mambo ya zamani yamepita na mambo yote yamekuwa mpya. Kubali wafanye upya, kubali wafanye upya, kubali wafanye upya, kubali wafanye upya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako, ni katika jina la Yesu,
E Yesu, ingia rohoni kabisa, uniweke huru na kunitakasa,
amen.
Takasa
ipate
nipate kiana na wewe, haleluya.
kushirikiana na wewe katika
Yesu.
na raha. E Bwana,
E Bwana nijaze
upendo wa mbingu
mbingu, haleluya, uthabiti
na niwe
punda
mimi siombi, siombi ufalme, siombi heshima,
si me oh, naomba
naomba Karibu Pastor.
Haleluya. Tunaenda kuomba Mungu kwa maandiko matakatifu mawili, baadaye tutafunga ibada. Tusomee Ayubu 22 na mstari wa 21. Tusomee tafadhali, hatutakawia, tunashukuru kwa utulivu. Tusomee Ayubu 22 na mstari wa 21.
Job 22, 21. Job 22, 21.
Wasomaji hawapo tena. Ndio. Patie microphone. Mwingine atuandalie Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 34. Hayo maandiko mawili tu, baadaye tutamaliza.
22:21 nasema, na Mungu ili uwe na amani.
Tufanye nini?
Tumjue sana Mungu
Tumjue sana Mungu ili tuwe na nini?
ili tuwe na amani.
Bwana asifiwe sana. Endelea, kuna bii yake.
Ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Neema itakavyokujia. Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 34. Tusome Matendo ya 13 mstari wa 34.
Matendo ya Mitume 13:34 nasema, tena ya kuwa alimfufua katika wafu,
Alimfufua katika wafu,
asipate kurudia uharibifu.
Asipate kurudia uharibifu.
Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini.
Amenena hivi,
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tufunge macho. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi sote. Haleluya. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, asema shabaha ya wewe kumfufua Yesu Kristo. Biblia ya Kiingereza inasema ili niwape baraka takatifu na baraka zenye hakika za Mfalme Daudi. Isaya 53 mstari wa 3 inasema baraka hizo ni kufanya agano na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Mungu bariki wa baba, Mungu bariki wa mama, Mungu bariki vijana wetu. Oh, haleluya. Tusione tena uharibifu, bali tuwe na matumaini ya kuwa siku moja tutakuona. Asante Bwana, bariki kanisa lako. Tunashukuru kwa maono haya, tunashukuru kwa utulivu, tunashukuru kwa neno la uzima, tunashukuru Mtakatifu. Tunaendelea kunyenyekea chini yako. Samueli wa pili sura ya 23, maandiko inasema, Daudi anasema, Roho wa Bwana anasema ndani yangu na ulimi wangu unajaa maneno yako. Haleluya. Mungu, maisha yetu ijae maneno yako. Maisha yetu ijae maneno yako, maisha yetu. Haleluya, sababu sisi ni image yako, tuko transforme na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Zaburi 37 inasema tunadhibitika sababu ya matendo mema. Kwa hiyo Bwana, Ukristo wetu uwe kanisani, uwe kwa majirani, uwe kwenye makampuni, uwe mahali popote, kuma shopping center, uwe hata manyumbani kwetu. Oh, haleluya. Uso wa Bwana upate kutuangazia jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki. Sijui kuna tangazo.
Bless.
Kuna tangazo
Tunafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
We have come to an end. Praise Jesus.
Asante kwa uvumilivu
We are thank you for your patience.
na tunashukuru kwa Pastor Biamasu, tasimama tu.
We thank for Pastor Damaso.
Alifika mwisho, tumkaribishe, pigie Bwana makofi.
The late, let's welcome him. Let's put our hands together.
Na tunakaribisha tena Papa Reverend, naye atasimama, tupige makofi kule nyuma. Basi Mungu awabariki. Tunapenda watu wote bapite kui mlango. Wakati ya kutoka tunapita kui mlango.
Njo tunatoka hivi. Kuko maji pale ambako tuliandaa ili tuweze na Kama unajua ulipaki katikati, uwe wa kwanza kwenda juu ufungulie bengine njia.
We're gonna go to that door and then we're gonna go to the back side. And if you know that you park and block the parking lot, please be the first one to take off.
Mungu awabariki.
And may God bless you.